Chama cha wanasheria nchini kimeelekea mahakamani kupinga uhalali wa tozo la ushuru wa nyumba wa asilimia 1.5 ilivyosawiriwa katika sheria hiyo ya fedha ya mwaka 2023.
Kwenye ombi lake la dharura, chama hicho kinataka maagizo mapya kutolewa na mahakama ili kusitisha kikamilifu mchakato mzima wa utekelezaji wa sheria hiyo.
Juma lililopita mahakama ya rufani iliondoa agizo la kusitisha uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu ambayo ilisitisha utekelezaji huo huo.
Juma moja tu baada ya jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufaa wanaojumuisha Mohamed Warsame, Kathurima M'Inoti na Hellen Omondi kutoa uamuzi wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 itekelezwe, sasa chama cha wanasheria kimerejea katika mahakama kuu kikikata maagizo mapya kutolewa ili kuzuia ada ya ushuru wa nyumba ya asilimia 1.5.
To seek to stop the implementation of the order as has been directed by the Minister of Lands to and appointing KRA as the collection agent.
Miongoni mwa maombi ya chama hicho ni kusitishwa kwa utekelezaji wa tozo hilo, kwamba Wakenya wasilipishwe ushuru huo kwa lazima, mahakama kusikiza na kutoa uamuzi kuhusu sheria hiyo ambayo iliwasilishwa awali miongoni mwa mengine.
Our application, which we had filed earlier, seeking to stop the implementation of the housing fund, be heard before the court can determine the question of the validity of the housing fund.
Sasa watasubiri mahakama hiyo kutoa mwelekeo. Kwingineko, wazazi wa msichana mwenye umri wa miaka 15 wamefikishwa mahakamani huko Narok kwa kumpasha tohara akiwa na ujauzito wa miezi 7.
Mama akafanya nini?
Father to the informant, by the name called Dennis Kishoya, was the person.
Wazazi wote baba na mama wa mwathiriwa walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000. Hayo yakijiri, Kasisi Charles Gathii alitakiwa kuelezea jinsi alivyolaghaiwa shilingi milioni 200 na serikali kwenye tenda ya kusambaza tarakilishi kwa serikali.
For me, the documents before the court are documents that you came with, the inspector came with, and they are here.
Kulingana na Gathii, alijiwa na mtu mmoja aliyedai kufanya kazi katika jumba la Nyati House kuisambazia serikali vipakatalishi 1200.
If they say only one person is around and countable person is there, and I have known this countable person is the one who introduced me to the CEO.
Mtu yuyo huyo alimtambulisha kwa mtu mwingine aliyedaiwa kuwa meneja jenerali katika makao makuu ya DOD. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.